Kiswahili usonge karibu kidogo.
Okay, tuambie majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley, of course Uasin Gishu County, Turbo constituency, the Tapsagoi ward and Sugoi location. I'm from Sugoi. Yeah, Gen Z from Sugoi. Thank you.
So unaonaje hii maneno ya banditry?
Mambo ya banditry ni unajua banditry imekuwa ikitumika kisiasa na rais wa hii nchi kugain umaarufu katika region ya Rift Valley. Kila wakati ambayo rais anazuru Rift Valley lazima aende aseme ya kwamba hii maneno ya banditry ndamaliza, hii maneno ya banditry ndamaliza. Tangu akue wakiombea Uhuru kiti amekuwa akiimba mambo ya banditry itaisha, na sisi tunashangaa iweje kuanzia 2013 akuwe deputy president mpaka saa hizi ni rais, amemaliza miaka almost 2 years and a half, bado anasema banditry itaisha. Sisi tunahuzunika sana, tunaangalia kama ule priest ambaye amepigwa risasi kule. You see, it's very sad ya kwamba government na deploy maaskari wengi ati kupigana na banditry surely, na wakati ambayo Wakenya wana fight about sisi wenyewe wananchi tuna fight about economy, yeye ana fight serikali yote ati ina fight banditry. Surely it's very sad, na mi naomba tu rais na Kipchumba Murkomen, hao ndio wanajipiga kifua vile vile wanaenda kumi kumi bila break sijui nini, na wakati kwa ground economy ni mbaya, development hakuna. These people cannot even account the money for the past 2 years. Kuna amount of money ambayo hawawezi ku account. So hii maneno ya kupeleka pale kama kifaru ya kupigana ni more than 100 million, more than 70 million, lakini inapelekwa eti kupigana na bandit. Surely it's very petty and very shameful for the security of this country. Wamefail kabisa.
Okay.
Ndio.
Tell us about politics now.
Nao nikirudi kwa siasa, mimi nashangaa watu wanapiga kelele na huyu former DP Rigathi Gachagua. Unajua Gachagua ni mtu ambaye alikuwa katika chama cha UDA, na sisi ambayo tulikuwa chama cha UDA tunajua ya kwamba Rigathi Gachagua alifukuzwa kwa sababu ya mambo ya kukosana, mambo zao za personal. It's not all about leadership. Gachagua is a leader. Sisi tunaangalia is the person ambaye alishika rais mkono na mpaka rais akakalia hiyo kiti. Mimi am from Sugoi, but nilipenda ile jinsi Rigathi Gachagua alisaidia rais kukuwa president. So mimi personally niliona impeachment yake ilifika, nikawa tuna marafiki ambao nilikuwa wananipoteza, wananiambia sema kumi bila break, sema kumi bila break. Na in real sense hakuna kazi ambayo hii serikali inafanyia wananchi. Ukiangalia in terms of development, even from my region, na mimi napenda kuongea about my region because I love my region, Rift Valley. Ukiangalia in terms of development tuko nyuma kushinda kaunti zingine, kushinda region zingine. Na ndio maana mimi nilisimama mbele na nikasema kama nyinyi wengine mtanyamaza, it's okay, nyinyi mnyamaze, hiyo ni haki yenu. Lakini mimi ambaye najua haki yangu na najua haki ya jamii, siwezi nyamaza. Lazima niambie rais kwamba hakuna kitu unafanya. Hata ukiangalia saa hizi nikiteremka kidogo Trans Nzoia, unaangalia gavana George Natembeya, wameanza vita ya bure, na huyu Salasya ni kipindi ya serikali. Huyu Salasya ni kipindi ya serikali. Unaangalia alishikwa ndio ika raise eyebrows, alafu sasa ndio ule mheshimiwa George Natembeya kutoka pale Trans Nzoia akakuwa arrested na ni allegation. Wakiangalia tu unauliza haki. Natembeya alisimama akauliza, huyu rai huyu ndiye rais ulituambia mambo ni matatu, ahame Kenya ama sijui afanye nini, mambo rais alituambia ni matatu. Tena ni the same same person amepewa tenda ya ati kulipa wakulima kule Nzoia Sugar. It's very shameful because rais anasema hii leo, kesho anasema hii. Huyu rais anatapatapa. Asikize ground. Na mimi nafurahia jana alituma msemaji wa serikali Isaac Mwaura. Tulikuwa na Isaac Mwaura hapa tumenyeshewa. Tunajaribu kumuuliza maswali, anapiga kona kona kona, anatuambia mambo ya affordable housing, ati vile serikali ina deliver. Serikali ina deliver nini wakati ile watu ambao wanapewa nyumba pale Mukuru kwa Njenga ni watu ambao wametolewa kwa msituni, hawajulikani, hata hawajui slum ni nini. Ukimwacha alale aishi kwa slum siku mbili, huyo mtu anagonjeka na anasimamia Kenyatta. Watu wa Mukuru kwa Njenga, watu ambao wamepitia shida wenyewe ndio wanalia, wanasema hakuna mtu ambaye amepewa nyumba within Mukuru kwa Njenga. You know Mukuru is a slum, na tungeangalia wale watu ambaye wanapewa kama wanakaa kuishi kwa slum. Those were rich people. Hao watu walikuwa watu tofauti, hata ukiangalia nyuso zao ni nyuso ambaye anatabasamu ile ya kudanganya.
Ni mtu ambaye tunajua Gaucho alitumika katika Mukuru kwa Njenga hapa, ameenda kupeana handout ndio watu waseme 10 bila break. Hii serikali ni serikali ya kulipa watu waseme 10 bila break. Jana huyu Isaac Mwaura amekuja hapa katika bunge la mwananchi, amejaribu kutoa empty promises. He gave out empty promises, aliahidi wananchi ya kwamba atawaachia kitu, alitoroka. Sasa hii ni serikali gani hii mnasema ati tuseme 10 bila break, wakati msemaji wa serikali mwenyewe amefika kwa ground akashindwa, ground ni mbaya, akaamua kule kona. Hata mpaka leo hatujui mahali spika wetu wako, hatujui mahali viongozi wa bunge la mwananchi wako. Tunastahili kufuatilia because these people walienda na Isaac Mwaura, na unajua hii serikali ni serikali ambayo walikubali ya kwamba hao ndio wana abduct watu. Na ukiangalia msemaji wa serikali alikuja katika bunge la mwananchi na hatujui mahali spika wetu wako, hatujamuona kwa leo, na hata hajapeana information kwa house kwamba atakosa. You see, imetupea tena tension kidogo hapa katika bunge la mwananchi. Hatuelewi Isaac Mwaura kazi yake ni nini? Tulikuwa tunatarajia kuja katika bunge la mwananchi atueleze ni kwa nini Boniface Mwangi kule Tanzania alidhulumiwa kama Mkenya na tuko na diplomacy. You see? So kuna question ambayo tulimuuliza akaepa. Because hii serikali mimi hata jana ndo nimejua kumbe ule mtu ambaye ni spokesperson wa hii nchi ni person with disability. So hatuwezi mlaumu pia. Lazima tuambie rais atafute mtu ambaye ni mtu normal, ni mtu normal, I mean, ni mtu sober ambaye anaweza speak on behalf of the government. Isikuwe tu si kwa ubaya na si eti kwamba I don't like people with disability, but Isaac Mwaura anastahili kukuwa fired. Hata alikuja hapa kusikiza ground vile Gachagua alimtuma. Unajua Gachagua aliwatuma akawaambia endeni sikizeni ground. Mimi nimeona hata Farouk Kibet anashika masikio, anasikiza ground. Naangalia Sudi anashika masikio, anasikiza ground. Mimi nangoja rais ashike masikio kwa sababu ground inasema chama ni DCP, chama ya Rigathi Gachagua. Unajua Rigathi Gachagua is a truthful man. Hata kama nyinyi wa Kenya mnasema ni mkabila, ni mkabila kwa mdomo. Lakini mkabila, mtu ambaye ni mkabila ni William Samoei Ruto. Hebu angalia katika CEOs, katika hizi institutions. Wakalenjin ni wangapi? We have more than 60 Kalenjins. I'm a Kalenjin, but I'm telling you guys the truth. Ukiangalia katika nchi hizi CEOs ni more than 60. PSS we are more than 10. PSS from one community. We are 42 tribes. Then mnatuambia mambo ya ukabila. Unaangalia vile wanatutishia eti kwamba kura isipojaa ati tutajaza. Lakini hawataki kukumbusha kwamba katika process ya kujaza hizo kura Wakenya watakasirika na watakuja kwa hizi slums, watakuja kwa hizi streets na watatoka nje wote, wanasikia uchungu. Wakikumbushwa mambo ya 207, 207 I was there, mambo ilifanyika, vijana waliuawa. It's the same thing hapa hivi, hapa juzi 2024 vijana waliuawa katika parliament. Kwani ya 207 ni uchungu kushinda ya parliament? We as youth, we are asking you, President and Murkomen and Sudi and those all people who are saying 10 bila break, muache kuongea mambo ya violence. We are asking you, wakati mulileta violence kwetu kwa vijana hapa katika parliament, you kill more than 70 youths. Mpaka saizi wengine walikuwa abducted, hatujui mahali wako. Kwani hiyo si uchungu? Muache hypocrisy. Mr. President, let your people, tell your people to stop hypocrisy. We are out and you are ready to fight for our rights. Hii nchi si ya watu wawili. Hata Duale mwenyewe alisema hii nchi si ya mama ya mtu. Huyu mwenyewe, huyu Oscar Kipchumba mwenyewe alisomea Uhuru Kenyatta na akaambia Uhuru Kenyatta hii nchi si ya Mama Ngina. Kwani sisi vijana tukiuliza kwani hii nchi ni ya Ruto, anasikia uchungu. Hii nchi si yako Ruto, hii nchi si yako Sudi. Usituambie kwanza. Na unajua kwanza ni vizuri ambao umesema ile siku Rigathi na hiyo hii Gen Z watachukua uongozi, watatufunga milele. Na ni ukweli tutaweka ndani milele because you people, you can't account for our resources. We Gen Zs, we are asking for accountability. Wakati mnaenda ku allocate these funds, hii finance bill, mnaona mnataka mnaanzisha hapa vipindi eti kwamba watu wanauawa sijui nini, ndio mpitishe pesa mingi through docket of security. Eti tunajua wizi ni wizi, muko na njia yote ya kuiba, lakini tunawamulika. This time this finance bill bado tunaisoma, tunangoja tu mtable, then tuanze kusoma one by one. This time hakuna, hatukuji kwa streets ati because of petty, ati sijui tunakuja kupigania mtu. Hapana, tutakuja na vipengele. Wakulima, hii ni mbaya. Wafanyibiashara, hii ni mbaya. So this time itashinda 2024. I'm telling you for the truth. This time, because saizi Gen Z tunafuata, tutasoma kifungu baada ya kifungu.
Kifungu baada ya kifungu. Nikimalizia tu, ningependa leo hatujakuwa siasa sana. Leo kama Gen Z tumekuwa tukicelebrate leader mmoja wa hii nchi ambayo sisi kama vijana tunampenda na tunamsupport. Anaitwa Bwana Babu Owino. You see, when I speak about Babu Owino, Ndindi Nyoro and Alfred Keter, I love those leaders because ni viongozi vijana ambayo wako na facts. Hata ukiangalia argument zao ni argument na facts. Wanauliza hao watu wa hapa hivi, hii eneo la Mount Kenya, kama Ndindi Nyoro anauliza watu wangu wa Kiharu, Kiharu, watu wangu wa Kiharu ndio wafanyia nini? Na ndio maana anakaa chini, anapiga, anachora hesabu zake na unaona anasaidia watu wa Kiharu. Same same to Babu Owino. So leo Babu Owino amepandishwa, amesoma na ile leo amekuwa introduce, ameingizwa katika baadhi ya wale lawyers ja, as in, ako, you know the guy amefanya law, actuarial, vitu mingi. So leo imekuwa siku yake, sherehe yake, na for sure tumecelebrate and tunamwambia aendelee kukaa na young people, Gen Zs, Alphas and everybody. I interact na sisi wote, maana is our future leader, is among our future leader.
Thank you.
Yeah, asante.
Thank you.
Yeah, any question?